E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Licha ya jana GIGYMONEY kuwa amedai kwamba kuna mastaa wengine ambao wanajipendekeza kwa Mange Kimambi ili wasianikwe, wanajifanya kuwa marafiki na nini. Akasema yeye haogopi kitu, yeye haogopi kitu chochote, yeye haogopi kitu chochote. Na akawa amemtaja kama mtu kama Hamisa Mobetto, kamtaja mtu kama Wema Sepetu kwamba kazi yao ni kujipendekeza kwa Mange Kimambi ili wasianikwe. Wamezalilishwa kama Wema Sepetu amezalilishwa sijui miaka 6, alafu leo anakuja kuanza kujipendekeza kwa Mange Kimambi, something like that. Sasa Hamisa yeye hajataka kumsikiliza GIGYMONEY, yeye anafata kile roho yake inapenda, au sio? Mange Kimambi bwana hapa amekuja na kuposti tu picha zake safi katika muonekano mzuri. Alikuwa kwenye basketball. Mtoto wake anachezaga basketball, kwa hiyo akawa ameenda pale kusupport na nini, kumwangalia mtoto wake, vitu kama hivyo. Alafu Mange Kimambi akaja tu akaandika kwamba basketball mom, life is the best life. Naona bwana. Sasa hapa huyu akaja akasema, yani Mange Kimambi hapo umekaa kama star fulani wa Hollywood huko. Kumbe mbea wa taifa. Hamisa Mobetto akaja akacomment hapa kwa Mange Kimambi na kumwambia you look so cute, akaweka emoji ya makopa kama yote. Kwa maana yake Hamisa Mobetto yeye ajali wale wote Mange Kimambi, kwamba wale wote kama kina GIGYMONEY wanaoamini kuwa Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu wanajipendekeza kwa Mange Kimambi. Hamisa yeye hata ajali wala nini. Hapa amekuja na kumwambia kwamba you look so cute. Na Mange Kimambi akamwambia kwamba wow, thank you baby. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanzania ni baby dolly kazuri, utafikiria sio mamake Kenzo, lakini akaja akasema pia kwamba you are so cute Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba shogangu basi shogangu nijibu Mange Kimambi basi shogangu nijibu hata siku moja jamani. Pitia comment zote lazima kwamba apitia comment zote lazima nikujibu, ila wewe huna hata muda jamani kweli shogangu. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba dada yangu Dayoni Mansoni huyo. Dada yangu na Mange Kimambi akamwambia kwamba wa damu kabisa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bwana ulikuwaga soka mam. Mange Kimambi akaja akasema kwamba I still am a soccer mom. Anasema kwamba Kenu anacheza soka for a very good league. Yakaja akasema pia kwamba tulia dawa ikuingie wewe. Yakaja akasema broiler wako huyo. Eti broiler wako. Maana yake mtoto wake ni broiler eti. Kwa sababu kwamba siku utakapojichanganya kwa app utajua ujui. Yakaja akasema chawa wa Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba siku ukijichanganya kwa Mange Kimambi ukachafua hali ya hewa, hapo ndipo utaelewa. Kwa sababu kwamba kumbe hongera Shangingi, unamjua Shangingi, anamjua Shangingi mwenzie. Sitaki kuongea vitu vya ajabu humo bure kwenye akaunti za watu kabisa. Mdomo koma, yani koma, wacha nikae kimya hapa, nadhani hao wanafahamiana hawa. Yakaja akasema umependeza utadhania sio mbea. Nadhani sasa kwa wale ambao jamani hawakusikiliza GIGYMONEY kitu ambacho alikisema, nadhani tumsikilize hapo GIGYMONEY akiwa anazungumza kuhusiana na Hamisa pamoja na Wema Sepetu.
Post snap Mange wewe na kunyonya huko ufunguni. Kakae kapeleke huko kwa yatima. Post snap Mange Kimambi anachukua anapost kwenye app. Hivyo wewe una akili wewe. Mimi si post kisa sasa mimi si star, atamposti nani? Watu wameisha trending number 1 ni mimi. Kwa mamake anasubiri season 2 mbwa. Nipe wiki vizuri. Apost atatoa wapi habari? Mimi siwezi kutubu. Kisa cha atukale mpaka anakufa ule mbwa. Si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi kuma. Nipe wiki vizuri. Apost atatoa wapi habari? Mimi siwezi kutubu. Kisa cha atukale mpaka anakufa ule mbwa. Si tubu. Eti nakupenda Mange, mimi sikupendi kumama. Eti nampenda Mange, unampenda Mange kudhalilisha miaka 6. Sikupendi. Ukifa baby mimi nafanya kigodoro na ikamta siku 3 lushalo. Msiba.
Mange siku tatu lushalo mpumbavu na mitoto yake yenyewe michoko bendera. Nisiongee uongo, yani kuna master wenzangu wanamsupport Mange. Yani wametoka kwenye moyo wangu, ni vile tumeadiana, lakini ni kilingi cha moyo wangu you don't exist oh. Na kama ulisi uchi wangu huyo mposti, mimi naposti mwenyewe. Na treki na yani mimi nilianza kujulikana nikiwa mtupu kwa ndege. Ila mtu ambaye simjui huje kumsaidia kwenye ustaa. Wewe umemposti leo nani Wema, mnateteana. Hao ndio wanakuhofia mimi. Mimi sio Wema Sepetu, sio Hamisa. Sina sikupe exclusive, wewe endelea kupata habari moto moto, kuchukua habari nyeti. Wewe dada kuishi bila mimi anaweza, angeniacha, hawezi. Hawezi. Na wiki hii nahisi na ngoja na posti sasa hivi. So wiki moja na posti hapa, angalia posti na kwa dada kuishi bila mimi anaweza. Nilipoposti nikamwambia hivi na WhatsApp yangu. Sababu tunaongea sana Instagram, mimi siingii kila saa nakuta message bibi tukunao mingi. Eti alikuwa anataka kufungua show na mimi kutetea wanawake wanaobakwa, wanaodhalilishwa, ila yeye ndo kanidhalilisha mimi. Kwa sababu mimi nimekataa, hana hela kunilipa. Yaani mimi nikajifanya namsaidia mtu kabakwa, mimi mwenyewe nabakwa kila siku mende. Senge nini oya, utanisambaza sana, sifanye kazi ya 800,000, milioni huna, bilionea mavuzi. Yaani bila mimi usingekuwa bilionea. Long story make it short. Bilionea akasemaje, sio na kulipa 800,000. Kama mimi 800,000 haitoshi, ongeza ongeza milioni, eti nikikupa milioni uje asubuhi unatoka. Yaani mimi niache kukaa snap na post watu kichupi changu nionge mimi na kiakia nichane wigi na kulivua nikakae ofisi ya Mange. Yule yeye anaumwa. Wewe mtu babako anafilwa na kuuzimi. Hii sio mzima, sitaki kufanya kazi nayo, sitaki. Bora niwe yogo. Nimpe content ya hapo. Nilivyoomba mwenyewe nilikuwa namheshimu sababu simjua nijui. Yaani namuona msenge baridi mtu anaye afu ana maisha. Kwa nikanamwambia yeye dada yangu ongeza ongeza nikusaidie app yako ikue. Kumbe nilivyomkatalia nilinunua chuki. Bibi alilipa watu mpaka kuja, yaani alitoa hela. Wewe katoa na wanao na picha za wako na baba yao na bendera nitapost leo. Leo nimemka na wewe, kumbe utafuta habari zangu mimi nina zako.